Karibu sana. Kama ni mara yako ya kwanza unajiunga nasi, usisahau kusubscribe, kushare na kulike. Kwenye video hii nitaenda kuongelea dalili ambazo ukiziona unaweza kujifungua mtoto wa kiume. Dalili ya kwanza huwa rangi ya mkojo hubadilika na kuwa njano iliyokolea sana. Dalili ya pili, miguu huwa inapata ubaridi na kuvimba kwa chini, kwa Kiingereza inajulikana kama lower limb edema. Kama uvimbe huu utatokea usoni au kwenye mikono, utabidi ufanyiwe uchunguzi zaidi. Dalili ya tatu ni ongezeko la uzito kwa kasi kwa sababu ya mtoto aliyoko tumboni, na mara nyingi uzito huongezeka kuanzia kilogramu 16 hadi 28.5 kwa mtu aliye kawaida. Dalili nyingine ambao huwapata mama wajawazito ni kupata homa za mara kwa mara nyakati za asubuhi. Mara nyingi hizi homa huwa zimeambatana na kichefuchefu na mara nyingi hujulikana kama morning sickness. Dalili ya tano ni wajawazito hubadili namna ya kulala na hupendelea kulala upande wa kushoto. Na mara nyingi wajawazito hushauriwa kulala upande wa kushoto mimba inapofikisha umri wa miezi 5 au wiki 20. Dalili ya sita ni kukua kwa nywele na ongezeko la nywele linakuwaga kubwa sana. Homoni zaweza sababisha nywele zako kukua haraka au kuanguka chini. Dalili ya saba ni kuwa na mikono mikavu, na mara nyingi mikono yao huonekana kama ya mtu aliyekosa damu au aliyeishiwa damu, na ngozi hupoteza elasticity na unyevu. Wakati mwingine ngozi inapasuka, na hii hutokea kwa sababu ya matumizi kiasi ya maji ambayo inaweza sababisha ngozi kuwa kavu wakati wa ujauzito. Dalili ya nane ni kutokwa ghafla na chunusi usoni. Katika trimester mbili za kwanza za ujauzito hutoa homoni zaidi za uzazi zinazoitwa androgen na estrogen. Viwango hivi vikiongezeka ndo mafuta kwenye ngozi yako hutoa, na mafuta zaidi humaanisha pozi zilizoziba zaidi. Dalili ya tisa ni nafasi ya mkao wa tumbo, ambapo tumbo la chini huwa kama mviringo na huwa limeambatana na muongezeko wa uzito na tumbo huwa liko muundo wa duara.